Hello guys, hii ni Sky Pixels na karibu tena katika video ya leo ambao leo tutaenda kuangalia namna ya kutengeneza hii poster hapa kwa kutumia Photoshop. Ni rahisi sana, nikusihi uwe pamoja nami tangu mwanzo hadi mwisho wa video hii. Lakini nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kuja hapa, naomba usubscribe hapa chini, weka alama kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa pale ambapo tunakuwa tuna upload video mpya. Twende sambamba katika video hii. Hope utaenjoy. Hadi kufikia mwisho wa video hii utakuwa umeweza kutengeneza poster kama hii kwa kutumia Photoshop. Ni rahisi sana. Unachotakiwa ni kuwa sambamba mwanzo hadi mwisho wa video hii na utakuwa umeweza kudesign poster kama hii hapa. So taanza, nitakuja ku create new file, then nikishatengeneza faili langu hapa itakuwa kama hivi. Nitaanza kuingiza zile picha zangu ambazo na nitazitumia kwenye hii kazi. Kwa kitu cha kwanza nitaanza kuingiza ile picha ya watoto, kwa nitakuja kwenye file, then inakuja sehemu ya kupress, then ninakuja kuweka picha ya hawa watoto hapa, then nina press hapa. Ikishaingia kama hivi, then nitaipandisha kwa hapa juu kidogo. Aha, nitaweka hadi hapo juu, then nitaweka okay. Kitu kinachofuata hapa nitakuja kutengeneza hii background yangu hapa, kwa maana hii picha isiwe imekatika hivi mwishoni. Kwa hiyo nitakuja hapo nitaweka layer mask hapa, then nitachukua eraser tool, nitaongeza size hapa, nitaongeza size, then ninakuwa kama nina brush kwa hapa chini hapa hivi. Unaona picha yangu inakuwa hivi, inakuwa ina muonekano mzuri. Then baada ya kuwa nimeshaweka nitarudi kwenye move tool. Sasa hii hapa picha hii baadaye sitakuwa nina move. Kwa hiyo nitakachofanya nitailock hapa kwenye hizi layers zangu. Kwa hapa nitalock hii. Kwa maana hiyo hata nikitaka kudrag hii picha haitawezekana tena. Kwa nini? Kwa sababu nimesha lock tayari. Then kinachofuata hapa nitaenda kuandika yale maneno yangu hapa kwenye hii poster. Kwa hiyo nitakachokifanya nitachukua text tool. Then nitaandika maneno yangu ambayo ilikuwa ni together we rise. So nitaenda kuandika hapa maneno yangu, then nachukua move tool, naenda kuweka maneno yangu sasa yaonekane vizuri. Kwa hii rise niweka hapa, then hii we inaipunguzia size, control T, then ninaweka hapa hii, kwa itakuwa inasomeka together we rise. Kwa hivyo baada hapo nitakuja kwenye hii we rise, nitakuja kubadilisha rangi, nitaweka ile ya zambarau ambayo ni hii hapa hivi. Yep. Kwa hiyo nikishamaliza hapa ya maneno yangu naona yamekaa vizuri, ambacho nitamalizia labda tu ni kuyapanga yakae vizuri. Yes, together we rise. Make sure maneno yako yanakuwa yanasomeka hata poster ikiwa ndogo hivi, mtu anakuwa na uwezo wa kuona. Kwa hiyo nita highlight yote matatu, then na control T naongezea size ili yasomeke vizuri, then nitabonyeza enter. Utayapanga vizuri hapo katikati ya yes, ku make sure kwamba una maintain ile balance ya poster yako. Kwa hiyo nikishaweka kama hivyo, then kinachofuata hapa nitakuja kuongeza zile picha za vitu vingine, kwa maana ya upande huu nitaweka ule mchele na upande huu nitaweka nguo. Kwa hiyo process ni kama vile vile. Kwa hiyo nitakuja hiyo sehemu ya file, nita place, ambapo this time nitaweka hii picha yangu ya hii gunia za mchele, then nitaweka hapo place. Sasa nikishaweka hivi, kumbuka hii picha inakuja na hii background yake. Sasa namna ya kutoa background hii tulishaelekezana, lakini kama ukuwepo, nitakuja hii sehemu ya quick selection, then nita select subject hapo. Nikisha select subject, utasubiri muda kidogo, Photoshop yenyewe itafanya selection ya ile subject yako. Okay, baada na select. Okay, ikishamaliza kuselect kama hivyo, utaona kuna hii selection nyingine imefanyika ndani ya mchele. Kwa nitaitoa hapo hivi ili nibaki na mchele tu. Yep. Kwa hiyo sasa hivi naona ime select vizuri. Halafu nitakuja kubonyeza hii layer mask hapa itatengeneza, itabakisha mchele peke yake. Kwa hiyo nita control T hapo kuipunguzia size. Then ninaileta maeneo haya hapa hivi itakuwa together kuiraize. Kwa hiyo nikishaweka hapo, nitaipanga vizuri. Okay, baada ya hapo nitaenda kuadd ile layer, I mean picha nyingine ya zile nguo. Kwa hiyo nitakuja hapa sehemu ya kuplace, nitaadd hizi nguo hapa place, nitarudia the same action niliyofanya hapo juu kwenye kutoa hii background. Kwa hiyo nitakuja hapa sehemu ya quick selection, then nina select subject, unaiacha Photoshop ifanye selection. Na ikiwa inafanya selection hapo, nikukumbushe ku like video hii, usisahau kusubscribe kama bado, lakini pia usiache kuendelea kufuatilia. Hapa tunafanya Photoshop tutorials. Naam, hapa tayari naona imesha select hizi ambazo ndo nilikuwa nazihitaji. Then utakuja hapa kwenye create clip, hapo kwenye layer mask utaadd layer mask, then utabonyeza control T kwa ajili ya kuipunguza size kama hivyo, halafu naihamishia hapa pembeni kidogo. Kwa hiyo unaona hizi nguo na huo mchele unafanya balance ya poster yako. Kama mnakumbuka tushajifunza zile principles of design, mojawapo ni balance. Kwa hiyo lazima uhakikishe poster yako ina balance kwenye maeneo yote. Kwa hiyo hapa nikisha add kama hivi, nitaendelea kuzipanga vizuri. Nitachukua move tool hii nitaisogeza pembeni kidogo hivi. Sasa tukishamaliza, ili kuonyesha realistic ya hiki kitu inabidi tuadd nini? Tuadd shadows kwenye hivi vitu vyako. Uwezi vitu vikikaa hivi vitakuwa vinaonekana kama vinaelea tu juu juu. Kwa hiyo nitaenda kuadd shadows. Kwa hiyo hapa at least inaonekana kwamba haya ni mahindi au ni chakula hiki, alafu hapa kuna shadow yake. Then shadow nitaitoa copy niilete hapa. Kwa hiyo nita control J, alafu ninaileta kwenye hiki kisanduku hiki kidude cha nguo. Kwa hiyo nitaweka kwa hapo chini kidogo, then inakuwa inaleta realistic. Then kitu kingine nitakuja kuadd haya maandishi yaliyoandikwa hapa, make them smile again. Kwa hiyo nitachukua text tool kama kawaida, then ninaandika hayo maandishi, then ninaipandisha hapa juu. Sasa ukiangalia upande huu unaona kama maandishi hayaonekani kwa sababu ya nini? Ya hiki chakula hapa. Kwa hiyo nitachukua hii layer naipandisha hapa juu. Okay, hapo inaonekana, lakini sasa haya maandishi yanakuwa yamemezwa na hii hapa. Kwa hiyo nitakachofanya nitakuja kwenye hii layer ya chakula, nikiwa kwenye hii mask hii, nitachukua eraser tool. Aha, then nitakuja kufuta hapa kidogo ya hapa hivi ili maandishi yangu yaonekane vizuri. Kwa hiyo nitafuta kidogo. Haya, kinachofuata kingine hapa nitakuja kuweka maandishi niyasogeze pembeni kidogo mpaka katikati. Kingine nitakuja kuweka shape hii ambayo nitakuja kuandika hizi namba za simu. Kama ukiangalia vizuri unaona kama hii mistari inapishana hapa. Kwa hiyo nitakachofanya kufix hapa nitabonyeza M ambayo ni hii rectangular marquee tool, then nitaselect hapa juu, nitafuta, then nitakuja huku chini nitaselect kidogo, nitafuta. Sasa hivi inaonekana imenyoka. Kitu kinachofuata hapa nitakuja hapa chini nitachukua hii rectangular tool ambao nitaweka fill nyeupe, sihitaji stroke. Then nakuja kuchora hapa hivi kwa ajili ya kuandika yale maneno yangu. Kwa hiyo nitachora kidude kidogo tu hivi. Nikishachora hapo sitahitaji round corners, kwa hiyo nitaweka tu hiyo ya kawaida. Then nitakuja kuisogeza hapa kwa ajili ya kuandika yale maandishi yangu kwamba donate now. Kwa hiyo nita control J haya maandishi ya make them smile, then nitavuta hapa chini ambapo nitapandisha juu ya hizi rectangles. Kwa hiyo itakuwa inaonekana hivi. Then ninachukua text tool naandika hapa donate now.
Then nitaweka okay. Rangi ya maandishi hiyo nitaweka nyekundu ili yasomeke vizuri. Alafu kitu kingine nitaweka center ya maandishi yangu. Kwa hiyo nitachukua text tool hapa, then ninaweka center maandishi yangu. Okay, baada ya hapo nitaweka vizuri tu hapo, maandishi yangu yanaonekana makubwa, control T. Guys, nataka niulize swali alafu then utajibu hapo kwenye comment, ni shortcut gani ambayo tumeitumia sana yani kwenye hii kazi, yani shortcut ambayo umeona imetumika sana. Kwa hiyo jibu utaweka hapo kwenye comment. Yeah. Okay, baada ya kuwa nimemaliza hapa nitaweka ile namba yangu ya simu. Kwa hiyo nitakutoa hii, nitafanya control J pia, then nitaiweka hapa pembeni ambapo hii itakuwa na rangi nyeupe. Kwa hiyo nitaiwekea rangi nyeupe, then nitaandika namba yangu ya simu pale ambayo ilikuwa ni 08. Kwa hiyo baada ya kuwa nimeandika, nitaisogeza kwa pembeni, nitachukua move tool hivyo nitaisogeza kwa pembeni. Then kinachobaki naenda kuweka ile logo ya ule mtandao wa Nigeria. Then nitakuja hapo kwenye file, place. Nitakuja kwenye hii logo yangu, nita place hapo. Sasa tuwe makini hapo kwenye logo, nataka tujifunze namna ambavyo unaweza mfano kwenye hii picha nataka kubaki tu na hii logo peke yake. Kwa hiyo nitakachokifanya nitaweka okay kwanza, then ninakuja kuchukua hii mark tool. Kwenye ile rectangular marquee tool nitakuja kuselect ile eneo lenye logo ile au lile eneo ambalo nataka libaki pale kwenye nani yangu. Then nakuja hapa chini natengeneza hii ile na add layer mask kwenye hiyo picha. Nikiadd hivyo itabaki lile eneo ambalo nilikuwa nimeselect peke yake. Then na control T naipunguzia size. Na delete hapa hivi. Ya, baada hapo nitapanga nani zangu zikae vizuri. Kwa hii namba nitasogeza huku hivi kidogo. Then nita select na hizi layers zingine. Kwa unaona na select hivyo, alafu naziweka katikati hapo ya hichi kinani changu. Then kinachukua kimebakia hapo ni kuadd ile location, na nitaenda sehemu ya kuplace, nitakuja kuadd location hapa, then nina place, nitapunguza size. Then ninaweka hapo, nitachukua hiyo move tool ninakaleta hapa hivi, then ninaandika yale maandishi Oyo State. Then nitazipanga vizuri ile yangu na mimi ya maandishi na hiki location changu. Kwa hiyo nitaweka vizuri hapo. Hadi hapa tutakuwa tumemaliza posta yetu. Vitu vinavyobaki ni kwa ajili ya kuongezea ile attraction au kuongeza shauku ya mtu kuendelea kuitazama posta yako. Nitaongeza nini? Nitakuja kuweka hii mistari hapa hivi, lakini pia nita adjust mwanga hapa kwa hii. Kwa hiyo tuanze na kuongeza mwanga hapa, nitachukua hii layer rise, then nita add layer nyingine hapa ambayo hii ndio nitaenda kuipa mwanga. Nataka kuweka mwanga gani? Nitaenda kuweka mwanga huu wa orange. Then nitachukua brush, nitapunguza opacity kama kawaida, then nitakuja kubrush eneo hili hapa. Nitabrush kidogo, then nitabadilisha hii blending mode, nitaweka hii linear dodge, then control T, nitaweka linear dodge, control T, naikuza kidogo hivyo, then naweka enter. Kwa hiyo hii unaona sasa hivi maandishi yangu haya rise hajawa ni nani moja tu, imekuwa kama gradient fulani hivi. Kwa hiyo ni namna ambayo unaweza uka modify nani yako ionekane vizuri. Then nitakuja kwenye haya mahindi hapa, then nita add layer tena, pia nitaweka brush, nitaweka hii brush. Kwa hiyo nitaongeza size kidogo, then nabadilisha blending mode to Hivyo. Kwa unaona mwanga fulani hivyo umeongezeka kwenye haya na nili mahindi na kwenye haya maandishi hapa juu. Lakini kitu kingine ambacho nitafanya hapa ni kwenye upande wa haya maandishi ya together. Haya maandishi yanaonekana yako plain sana. Kwa hiyo nitakachofanya, nitakuja huku kwenye hii together na right click, then nakuja huku sehemu ya blending option. Blending option ni sehemu ambayo inaweza kukupa aina mbalimbali za effects kwenye layer yako, na sio maandishi tu, kila layer unaweza ukawekea hizi effect, lakini sio lazima pia. Kwa hiyo utaona kama zipo nyingi, ila kwa mimi kwenye maandishi hapa nimeweka tu hii bevel and emboss, ambao bevel and emboss inakupa kama 3D fulani hivi kwenye maandishi. Mfano na nikitoa inakuwa plain, lakini nikiweka kuna namna hivi maandishi yanakuwa kama yana uzito fulani. Kwa hiyo setting hizi hapo unaweza ukamodify. Bonyeza hapo kwenye bevel. Setting zangu ni hizi nilizotumia, kwa hiyo yeah, just tu hivyo kuweka hizi. Haya, nikishaweka kama hivyo, unaona sasa hivi inakuwa at least inaonekana vizuri. Hiyo nimeweka bevel and emboss basi. Kitu kingine ambacho nita add kuongeza ubunifu kwenye poster yangu, nitaweka ile mistari ambayo ilikuwa inaonekana hapa hivi. Kwa hiyo nitachukua pen tool. Kwa ambao hawawezi kutumia hii pen tool, kuna video inaelezea namna ya kutumia pen tool. Kwa hiyo unaweza ukaipitia hiyo video ukaangalia tulishafundishana. Kwa hiyo hapa nitafanya kama vile unajua. Kwa hiyo kama hujui, inabidi sasa uende kwenye hiyo video ukaangalia namna ya kutumia hii pen tool. Kwa hiyo kama unavyoona sasa hivi hii imeizuia hii together, kwa hiyo inabidi iwe chini, hii layer niishushe hadi chini ya maandishi yenye together. Kwa nitaishusha hapo hivi, inakuwa hivyo, inaonekana inavutia. So nitapunguza opacity kidogo, yes, na hii nyingine nitaipunguzia opacity. Kwa hivyo ndo ambavyo unaweza ukadesign. Oh, nimesahau kuna aka kamstari kingine kako hapa. Kwa nita add layer nyingine, then nitakuja kuchora. Kwa na wataalamu wanajua aka ka alama kanamaanisha smile. So hivyo tu inatakiwa uwe unachunguza baadhi ya mambo. Kwa hiyo guys, hivyo ndo namna ambavyo unaweza kutengeneza hii poster rahisi sana kutumia Photoshop.
Asante kwa kuwa nami tangu mwanzo wa video hii hadi mwisho wa video hii. Mwisho wa video hii ndo mwanzo wa video nyingine. Nikusihi kama bado hujasubscribe, subscribe sasa, weka alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa pale tunapokuwa tuna upload video mpya. Tukutane tena katika video zinazofuata, ni tutorial juu ya tutorial, bumper to bumper. Asante kwa kuwa umekuwa pamoja nami tangu mwanzo wa video hii hadi mwisho wa video hii. Mwisho wa video hii ni mwanzo wa video zingine kali sana. So kama bado hujasubscribe, usichelewe, subscribe hapa chini, weka alama ya kengele, lakini naomba ulike video hii kama umependa na ushare kwa wenzako. Tukutane tena katika video inayofuata.